Na wafanyakazi 538 wa afya watasimamishwa kazi mwisho wa mwezi huu katika kaunti ya Nakuru. Hii ni kulingana na ripoti ya msimamizi wa huduma za afya kaunti ya Nakuru Dr. John Murima kwa wasimamizi wa hospitali zote za umma. Wafanyakazi hao waliokuwa na kandarasi tofauti tofauti wameelezea hofu yao baada ya serikali ya kaunti kusema itatangaza nafasi hizo upya. Wafanyakazi hao wamefanya maandamano ya amani wakiomba serikali ya kaunti ikiongozwa na Gavana Susan Kihika kutimiza ahadi yake kuwapa nafasi hizo kama wafanyakazi wa kudumu. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Wafanyikazi hao ni pamoja na wauguzi, matabibu, makatibu na madereva miongoni mwa wengine. Msimamizi wa huduma za afya kaunti hii Daktari John Murima ametoa tangazo hilo kupitia barua kwa wasimamizi wa vituo vyote vya afya. Murima amesema kuwa lengo la barua hii ni kukujulisha kuwa mikataba ya hospitali zote na wafanyikazi wa muda mfupi utafika kikomo Juni 30 mwaka huu. Serikali ya kaunti itazitangaza upya nafasi hizo kupitia kwa bodi ya huduma kwa umma. Kwa hivyo wafanyikazi hao watatakiwa kutuma maombi ya kazi upya nafasi hizo zitakapotangazwa wazi. Tangazo hili limewaacha wafanyikazi hao wakihofu kwamba watazipoteza kazi zao hata baada ya kutoa huduma zao kwa muda mrefu.
We have been working in this hospital for over 5 years now. We have worked in this hospital during COVID. Some of us have gotten COVID. We have taken medications, and we have also worked in this hospital during the strike.
Kulingana nao, jambo hili ni kielelezo cha kutodhamini huduma walizozitoa katika hospitali za umma hasa wakati wa janga la COVID-19.
We had approached the county chief officer of health services and tried to air out our grievances. But the blatant answer he gave us, he told us, "Mimi siwajui, go sort out yourself."
Seneta wa Nakuru Tabitha Karanja kupitia ujumbe kwa vyombo vya habari pia ameonyesha kutoridhika na hatua hii akisema kaunti itapoteza wafanyikazi walio na ujuzi. Mapendekezo ya Seneta Karanja ni pamoja na kuajiriwa kwa wale wameonyesha utendakazi mwema kama wafanyakazi wa kudumu bila kupigwa msasa upya, kuhuishwa kwa mikataba ya wafanyikazi wa sasa walio na ujuzi bila kupigwa msasa upya, pamoja na wafanyikazi kuajiriwa kupitia bodi ya utumishi wa umma wala sio kupitia viongozi na watu binafsi. Baada ya uchaguzi, Gavana Susan Kihika aliahidi kuwaajiri wafanyikazi hawa kwa malipo bora chini ya siku 100 za kwanza. Hii imebaki ndoto tu.
Healthcare workers serving on contract will be confirmed as permanent and pensionable.
Zaidi ya miezi 8 baadaye, wafanyikazi hao wameandamana wakitaka ahadi hii kutimizwa.
Are those people that you are bringing here to work instead of these ones that they have qualification better than the nurses we have? And that if that is the case, why did you contract them?
We need our jobs back. We want the governor to please fulfill the promises that she gave to her people.
Ken Gachuhi, KTN News.
Na walimu wakuu wa shule za upili wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha.